Hello guys, welcome to the leading online media in the city, Iyano Show KE. Niko hapa Calvary Worship Center, niko na pastor wangu hapa hivi. Tuweze kuongea, je, mwaka wa 2023 umekuwaje kwake na yeye ni nani na anafanya kazi gani, na je tuweze kujua ana blessing gani kwetu kwa huu mwaka wa 2024. Praise God, Pastor.
Amen.
Yes. Welcome to the leading online media in the city.
Amen.
Yes.
Asante Mr. Ian. Kwa majina yangu najulikana kama Pastor Sammy Njagi, ni mchungaji kwa neema ya Mungu kwa kanisa ya Calvary Worship Center chini ya ministry ya International Pentecostal Holiness Church hapa Mombasa, na nashukuru Mungu maana mimi ni mchungaji wa mwito na pia ni mchungaji kwa masomo. Nilipata mwito na kwa neema Mungu nikaenda shuleni nikasoma ili kipawa changu kiwe furnished, kiwe vizuri, kitumike vizuri katika mwili wa Kristo. Amen.
Labda Pastor, wito wako ulianza vipi mpaka ukajikuta kwa Calvary Worship Center?
Mimi nilikuwa tu kama watu wengine. Kwa neema Mungu, mimi ni mtoto wa mchungaji. Babangu alikuwa ni bishop wa kanisa ambalo mimi ni mchungaji kwa sasa. Na nilikuwa nikitumika chini yake mpaka ikafika mwaka wa 2013 nikapata mwito, maana nimekuwa nikitumika kama technician, nimetumika kama mcheza vyombo, keyboard, bass guitar, lakini ilipofika 2013 nilipata mwito wa kumtumikia Mungu katika viwango vya utumishi, na kwa sababu alikuwa ndio mentor wangu, akachukua nafasi hiyo, akanimenta, akanipeleka shule na hatimaye nikafuzu. Tukawa tunafanya kazi na yeye kuanzia hapo 2013 mpaka 2018 tarehe 1 mwezi wa 8 alipopumzika kwenda na Bwana, akafa akatuacha, na kutoka hapo mimi nikawa kwa neema Mungu ndio mchungaji wa hii kanisa mpaka leo. Amen.
Pastor, tumeona mwaka wa 2023 unaweza kuisha leo saa 6 usiku na tunaanza mwaka mwingine wa 2024. Je, huu mwaka wa 2023 umekuwaje kwako katika huduma yako ya pastor?
Amen. Kama mchungaji, mwaka huu umekuwa mwaka ambao licha ya kuwa kumekuwa na machangamoto, lakini hatuwezi kosa kumshukuru Mungu, maana kama taifa mwaka jana tuliomba, mwaka juzi tuliomba ya kwamba Mungu atupee kiongozi, na kwa neema Mungu akatupea kiongozi ambaye ni kiongozi wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto, na akaanza kuingia kwa serikali, akaanza kufanya kazi, na licha ya kuwa kuna mambo amefanya ambayo hatukutarajia kama Wakenya na kama watu ambao tunaishi katika nchi ya Kenya, lakini bado twamwamini Mungu ya kwamba nchi yetu iko salama, maana hata kama mambo yamekuwa vile yamekuwa, uchumi, kiuchumi kumekuwa kugumu, lakini kile kitu tunaweza kumshukuru nacho Mungu kama Wakenya ni kwamba tuna amani. Amani ndio kitu cha muhimu sana. Unaweza pata kila kitu, lakini kama hauna amani, hivyo vitu vinaweza visikufaidi ama visikuwe na raha kwako. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto zake, kama vile katika maisha kila mwaka kuna changamoto, kuna maafa. Kama mchungaji nimeondokewa na mshirika mtoto kwa njia ya kutatanisha, nikaenda Mwingi nikampumzisha. Kama mchungaji nimefunga harusi kadhaa hapa, na kama mchungaji kuna changamoto za kijamii, za kiuongozi, changamoto za uongozi wa kanisa, za kimzazi mimi kama baba, lakini katika yote tumemwona Mungu, tumeona uaminifu wa Mungu katika changamoto zote, tumeshinda na tunavuka mwaka wa 2024 tukiwa washindi. Amen.
Na mwaka wa 2024 umejipangaje kama pastor? Maanake kuna hofu ya Wakenya kwamba tumeweza kuona kwa toleo lililotolewa juzi kwamba wakisema kwamba 90% ya Kenyans wanahofia kwamba mwaka wa 2023 utakuwa mgumu zaidi ya 2024, ya 2023. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na ile swala?
Yeah. Mimi Unajua Biblia inasema kwamba tutaishi kwa imani, lakini Biblia tena inasema kwamba maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi toka kwa Bwana. Kwa hivyo namwamini Mungu licha ya kuwa watu wanasiasa wamesema vile wamesema, wachambuzi wa uchumi wamesema vile wamesema, lakini namwamini Mungu ya kwamba mwaka wa 2024 utakuwa mwaka ambao mimi kama jamii, mimi kama mchungaji nitazalisha makusudi ya Mungu katika mwili wa Kristo, na mimi kama baba ama mzazi nitazalisha makusudi ya Mungu katika jamii yangu na katika yote ambayo watu wanatazamia kuwa mabaya. Mimi naomba Mungu na namwamini Mungu nitayachukulia positively, maana ukiyachukulia mambo positively ndio unapata breakthrough. Kwa hivyo licha ya kuwa kutakuwa vile kutakuwa, namwamini Mungu, hiyo itakuwa kwangu a stepping stone kuingia mahali ninahitajika kuingia 2024. Amen.
Asante sana Pastor. Labda swali langu la mwisho tukaenda kumalizia. Kuna vijana ambao kama mimi wako pale nje, labda wameingia katika mihadarati, wengine wamepata mimba za mapema. Unaweza waambiaje kama pastor ushauri kwa wale ambao wanakuwa wafuate kama wewe kijana, wewe ni kijana na wewe ni pastor, wafuate mienendo kama yako?
Amen. Kwa wale vijana ambao wamejiingiza kwa mambo ya anasa, kwa mambo ya mihadarati, kwa mambo ambayo hayafai, mimi ushauri wangu kama mchungaji ni kwamba wewe babako alikusomesha, babako amekupeleka shule, ameinvest a lot kwako ili kwamba uzee wake umsaidie. Kwa hivyo mimi naomba au vijana wabadilike, maana ni vyema wajue ya kwamba Biblia inasema ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo hizo njia wameshika hazitawafikisha kokote. Kwa taarifa yao, haujawahi sikia katika mwaka ama katika ulimwengu umesikia mtu ametunukiwa kwa kuwa mlevi mkubwa duniani, mtu ametunukiwa kwa kuwa kahaba mkubwa duniani? Hakuna. Kwa hivyo ni kusema hata Mfalme Suleimani alifanya mambo yote, alioa wanawake 300, akawa na mipango ya kando 700, alikuwa na hekima, alikuwa tajiri wa kutajika, lakini mwishowe alisema maneno haya, yote ni ubatili. Kwa hivyo mambo yote ambayo wanafanya vijana waketi wakijua mwisho wake ni ubatili, hayana faida, hayana maana. Na wakati utafanya hivyo, Waswahili wanasema kula ujana usishindwe kumeza uzee. Kwa hivyo jua uzee wako unakuja, na kama ungependa mtoto wako pia awe mlevi kama wewe, endelea. Kama ungependa mtoto wako amisbehave kama wewe, endelea. Lakini kama ungependa mtoto wako awe kitu kizuri cha kuheshimiwa, cha kutamanika kwa society, kwa jamii, badilika, wabadilike. Mwaka huu wa 2023 uwe mwaka wao wa mwisho kwa hayo mambo, na wafanye maazimio, maamuzi ambayo yatawasaidia kesho watakuwa watu watajika, kesho watakuwa watu wazuri wa kutamanika, wa kusaidia jamii zao, wa kusaidia mwili wa Kristo na wa kusaidia hata taifa letu la Kenya kwa ujumla kama vijana. Maana shetani amebuni ambazo ni anasa na ametarget vijana, maana anajua vijana ndio viongozi wa kesho, anajua vijana ndio wachungaji wa kesho. Kwa hivyo akipata vijana anajua amemaliza baba wa kesho, wa mama wa kesho, viongozi wa siasa wa kesho, viongozi wa kanisa wa kesho. Lakini nawaombea kwa jina la Yesu, Mungu awasaidie wafanye maamuzi. Unajua ukifanya maamuzi wewe mwenyewe kutoka moyoni mwako utayaishia hayo maamuzi, lakini ukiamuliwa hayo maamuzi utashindwa kuyaishia. Kwa hivyo nawaombea wafanye maamuzi kutoka mioyoni na hatimaye wayaishia hayo maamuzi, na Mungu atawasaidia, watakuwa watu wazuri. Mimi pia niliamua tu kumpokea Yesu na nikaacha anasa, licha nilikuwa mtoto wa mchungaji na leo hii mimi ni mchungaji. Kwa hivyo wewe ambaye uko katika hiyo hali ambayo unasema huwezi ukatoka, unaweza ukatoka ukiamua. Hakuna mtu hawezi akabadilika. Mabadiliko yanaanza na wewe. Ukianza kubadilika, Mungu anakuja kukusaidia na unakuwa kitu kizuri. Amen.
Yeah. Pastor, sasa tukimaliza Mwaka 2023 ndio umeelekea kuisha. Tupe wasia wako wa ambao ile kitu ita guide sisi ambao tunakusikiza sasa hivi tunapoelekea mwaka 2024.
Wasia wangu kama vijana, wasia wangu kwa wamama, wasia wangu kwa ulimwengu mzima, yeyote ambaye ananitazama na kuniona, tuko katika siku za mwisho. Yesu Kristo anarudi, na Yesu Kristo kurudi kwake, dalili zote za kurudi kwa Yesu Kristo zimeonekana: vita, mitetemeko ya ardhi, kukosa amani, taifa kuinukia taifa, chuki, mambo kama hayo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kitafanyika kabla Yesu arudi, rapture, kule kunyakuliwa. Kunyakuliwa hakuna ishara, na kadri ya vile siku tunaenda, hizi siku tunakaribia, ndivyo siku ya rapture, siku ya kunyakuliwa kwa kanisa, siku ambayo neema itaondoka. Wewe ambaye tumekuambia uokoke ukakataa kuokoka, itabidi uokoke kwa damu yako. Kwa hivyo kabla hizo siku mbaya zifike, fanya maamuzi sasa. Na muamini Mungu ya kwamba mwaka wa 2024 utakuwa mwaka mwema, utakuwa mwaka mzuri, na watu waishi maisha mateua, maisha matakatifu, maana kule tunaenda mbinguni hakutaki uovu, hakutaki uchafu. Kwa hivyo wawache anasa, ili kwamba Yesu anaporudi atupate kanisa ambalo ni wamama, vijana, wazee, tusafi, ili twende kusherekea kwa harusi ya mwanakondoo pamoja na yeye. Yeah.
Labda nikiweza kumaliza nini swali ambao watu wengi wameweza kuniuliza pale. Je, Calvary Worship Center tunaiona Facebook peke yake? Je, kuna uwezekano ikakuja YouTube na mtandao zingine labda?
Yeah, Calvary Worship Center tuko katika Facebook kwa sasa, lakini namwamini Mungu kuanzia mwaka huu wa 2024 mimi pamoja na media timu yangu tutaweka mikakati tuone vile tutahubiri hii injili katika platform zingine kama YouTube account tufungue, tuwe pia na Twitter account, tuwe pia na TikTok account, ili kwamba tueneze hii injili kwa platform zote, maana katika platform zote hizo nimetaja uovu, watu wanaeneza anasa, watu wanaeneza uchafu. Kwa hivyo sisi kama kanisa pia tutatumia platform hizo kuonyesha watu kile Mungu anataka, kile Yesu anataka. Kwa hivyo namwamini Mungu 2024 tuta extend mahubiri yetu kwa other media platform kadri ya vile Mungu atatusaidia. Amen.
So guys, we are one on one with Pastor Sammy Njagi. Enda pale Facebook page, umfuatilie sana mahubiri zake ziko pale, search pale Calvary Worship Center Mombasa. Ama vipi, Pastor?
Yeah, Calvary Worship Center, IPHC Mombasa. Tunapatikana hapa Mombasa on your way to airport. Ukiwa mjini unapanda gari ya Kola mwisho Magongo, unashuka stage inaitwa Murang'a. Ukiuliza hao jamaa hapo utapata tenti ya watu wa bodaboda. Ukiwauliza Calvary iko wapi ama kwa Pastor Sammy yule ba mdogo, watakuleta. Na pia hili kanisa ni kanisa ambalo tunaamini Mungu. Hili ni kanisa ambalo tunaamini maandiko matakatifu. Hili ni kanisa ambalo tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunaamini ubatizo wa maji mengi, tunaamini uponyaji wa kiungu, tunaamini kukula meza ya Bwana, Holy Communion, na pia tunaamini kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tunaamini pia kuna rapture. We believe in society. Tunaamini kwa nguvu ya maombi, tunaamini kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa hivyo hii ni kanisa ambalo si kama madhehebu mengine ambayo hayaamini vitu ambavyo havipatikani kwa Biblia. We believe the entire Bible, na kile ambacho ni makosa tunaita makosa, na kile ambacho ni right tunaita right. Kwa hivyo tuko hapa kunyoshana, kutengezana ili tukamilike katika safari ya kwenda mbinguni. Amen.
As we wrap here, usisahau pale Calvary Worship Center.
Fika pale follow, alafu like, alafu kuna video 1000 videos pale hivi na naamini utabarikiwa. Kama unaweza fika pia hapa Calvary Worship Center kanisani, pia kufika kwako ni baraka kwetu. Karibuni, asanteni.
Amen. Mungu.